Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amefanya kikao leo hii na kamati iliyobuniwa kukabili dawa za kulevya na pombe haramu nchini kujadili hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya mihadarati nchini. Wakati wa mkutano huo, kamati hiyo imemfahamisha Gachagua utekelezaji wa mwongozo wa kukabili dawa za kulevya kwenye maeneo mbalimbali kote nchini. Kwa upande wake, Rigathi Gachagua ameeleza kuridhishwa na hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya pombe haramu, akivitaka vitengo vinavyohusika kuimarisha operesheni dhidi ya pombe na mihadarati kote nchini. Miongoni mwa waliohudhuria ni Waziri wa Biashara Rebecca Miano, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Justin Muturi, mwakilishi wa idara ya mahakama Ase Opondo, Katibu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni, afisa mkuu mtendaji wa mamlaka kukabili bidhaa ghushi Robin Njoroge na maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA.
Let me once more thank everybody, and we'll continue meeting to review the progress that we are making. We've done quite well. I want to commend everybody here for the actions that you have taken. Even in prosecution, our people are not complaining as much as they were. There has been a lot of cooperation from the Office of the DPP and the law enforcement agencies. There's been quite an improvement, and things are moving much better.
Kwingineko, serikali imetangaza